Kumba vijana kutoka ukanda wa Pwani, washikadau wameandaa kikao katika jiji la Mombasa hii leo. Ni kikao ambacho kimewaleta pamoja vijana na watu tajika nchini ambao wanatoa hamasa kwa vijana na kuwapa wosia wa jinsi ya kujiwezesha katika sekta tofauti. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Quinto Wafula kutoka gatuzi hilo la Mombasa akiwahusisha wadau hao pamoja na vijana waliohudhuria. Quinto.
Shukran sufufu mwenzangu Andrine Kilemi kutoka studio zetu jijini Nairobi. Jinsi ambavyo umesema, niko hapa KSG jijini Mombasa, ambapo washikadau wamejitokeza ili kuweza kudadavua suala hili la ukosefu wa ajira kati ya vijana. Sitazungumza mengi, nitakuwa nawahusisha wadau hapa waweze tu kutueleza lengo haswa ni lipi na matarajio ya baada ya mkutano huu ni yepi. Uanze tu kwa jina, utuambie jina, unaitwa nani?
Kwa majina najulikana kama Dickson Obonyo Kongo, mi ni mkazi wa Mombasa, ni kijana, na leo tuko hapa na kongamano ya vijana kutoka kaunti zote sita ya Coast Region, na tumekongamana kwamba tuangalie ni kwamba zile matatizo vijana wanapitia ni vipi tunaweza kushirikiana na serikali kuu, serikali ya gatuzi na wale mashirika za kijamii kuangalia ni zile tatizo ambazo vijana wanapitia. Kwa jua tunajua kwamba unemployment ni global issue ambayo dunia mzima imeaffect. So we want to just look at the opportunities ama the strategies the government is having at the county government, the national government, na sisi kama development partners ni vipi tunaweza kushirikiana tuhakikisha kwamba wale vijana wamepata opportunities. Ndio kuna vijana wengi wanasema hawana kazi, lakini tukiangalia, do they have skills that inawawezesha wao kupata kazi? So we are just here with different partners tuangalie ni kwamba how do we build the capacity of these young people, how do we ensure that they form network, because tunajua eneo letu la Coast iko na a lot of opportunity. Kuna mambo ya tourism, kuna blue economy, kuna trade na kuna other hizo nafasi zingine ziko. Sio vijana wote wataenda kwa tourism na sio vijana wote wataenda katika blue economy, but kuna yule kijana anataka kujifungulia kazi. Ndio tuangalie from the national government, kuna zile youth fund na kuna zile funds nyingi zinawekwa katika government. Ndio maana tuko hapa na representing with the government tuwajue hizo platform can be very important for young people.
Kwa hiyo tutazungumzia vijana wangapi ambao wamekongamana?
Kwa leo tuko na zaidi ya viongozi wa vijana zaidi ya 300 wamefika hapa kutoka Lamu, Kilifi, Tana River, Taita Taveta, Mombasa. So ni kongamano kwamba tukitoka hapa tutakuwa na memorandum kwamba this is the way forward, what we want government tufanyie ama tutashirikiana vipi na serikali. Asante.
Naam, asante sana. Vile vile tuweze kusikia kati ya mmoja kati ya wazungumzaji. Najua Wakenya wanakufahamu, lakini anze tu kwa kujitambulisha na tueleze lengo la siku ya leo.
Naam, kwa majina naitwa Mwanaisha Chidzuga, naibu msemaji wa serikali, na vile vile ni mmoja wale ambao watakuwa wanazungumza na vijana hii leo katika kongamano hili la vijana ambalo limehusisha gatuzi zote sita za Pwani. Na vile vile mimi ni mzaliwa wa Pwani na miongoni mwa viongozi kutoka Pwani. Kwa hivyo leo ni heshima kubwa kwangu na taadhima kwamba nimepata fursa ya kuweza kuzungumza na vijana moja kwa moja kutoka Pwani. Unajua kama serikali tumezungumza na vijana katika maeneo mbalimbali, lakini tumekuwa tukilaumiwa ya kwamba tunawasemea. We are talking at them. Hatuwasikilizi, hatuwazungumzii. So hii ni hatua nzuri sana kwa ushirikiano wa mashirika ambayo yameleta kongamano hili pamoja, kwamba for the first time hapa mkoani Pwani nitaweza kuketi na kuwasikiliza vijana wa Pwani wanataka nini. Ikiangaliwa katika sera na mikakati ambayo zimewekwa na serikali, je, inaambatana na matarajio na matakwa yao? Na je, wanaweza kupata skills hizi ama mafunzo haya wapi? Networking ni muhimu. Unajua kama muda mrefu Pwani imekuwa ikiachwa kando, tunaona networking inafanywa Nairobi, inafanywa maeneo ya Rift Valley, inafanywa Central, lakini Pwani mara kwa mara vijana wamekuwa wakiona katika runinga au katika mitandao. Now it's an opportunity, and the good thing is tumechukua vijana, viongozi wa vijana ambao baada ya mazungumzo yetu hii leo natumai watakuwa kama ambassadors, mabalozi. Yale mawili matatu watakuwa wamejifunza kutoka hapa, wataweza kuzungumzia vijana wenzi wao. Na vile vile natumai basi na mmoja wa wale waandalizi wa kongamano hili wako hapa, wataweza kulibeba swala hili ya kwamba hatutafanya Mombasa peke yake, ingawa imekusanya pwani nzima. Tufanye Mombasa wakati huu, wakati mwingine tufanye Kwale, wakati mwingine tufanye Taveta, interaction. Siku nyingine tuchukue vijana kutoka Pwani tuwapeleke wakaungana wengine wa Nairobi na wengine wa Kisumu, so they can exchange ideas, waone vitu gani wako navyo in common challenges, and we find a solution together, kwa sababu taifa la Kenya maisha yake ama matazamio yake ya siku za usoni yako mikononi mwa vijana wa sasa. I'm a product of good mentorship ambayo it has been lacking.
Vijana wetu siku hizi wanataka mambo ya haraka haraka. Like for example myself, imenichukua miaka 23 kufanya kazi na serikali. 23 years to get a job in government.
Naam, asante sana.
So you can imagine wale wametoka shule leo. So you can imagine wangetupate mtu wa kuwashika mkono ya kwamba yes, utapata, lakini ni safari ipi? How do you prepare for the big moment, for the big opportunity? Hiyo ndio masuala ambayo tunazungumzia hii leo na kuonyesha kwa nafasi za serikali tumewekea vijana waweze kuzichukua, maana zipo. Na chelewa chelewa mara nyingi utapata, na information is power. Inaweza kuwa nafasi zipo lakini vijana hawazijui. Kuna masuala ya AI, artificial intelligence, kuna masuala ya teknolojia. How can we take advantage of that to build the youth of this nation?
Naam, asante sana. Kwa hiyo wasema nafasi ziko, ni vijana wajitokeze na waweze kutumia hizo nafasi.
Naam, bila shaka washikwe mkono na waonyeshwe zinapatikana vipi. Naam, na wanazipata wapi. Naam.
Naam, asante sana. Vile vile tuweze tu kusikia kati ya kijana, tueleze tu ni changamoto zipi ambazo vijana wa ukanda huu wanapitia ambazo unahisi siku ya leo lazima ziweze kuangaziwa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hamad Tengure, Chief Whip Coast Region Youth Bunge. Actually, I'm the brainchild behind this. Tulikaa na Kenya School of Government tukaanza kufanya hii under Kenya Young Members of County Assembly kwamba vijana wa pwani tumekuwa tumetelekezwa katika mambo mengi tu. So kitu kubwa ambacho tumekikosa ni ile disconnect between the government entities na watu walio mashinani, especially vijana. So hii kongamano imeleta fursa kuweza kupatia vijana hawa nafasi waweze kujieleza, kujua ni fursa gani ziko katika serikali waweze kuzikumbatia na kufanya. Kama unavyoona, hili ndio kongamano la kwanza kufanyika Kenya mzima kuweza kuleta makundi ya vijana viongozi katika kaunti zote sita za pwani, na hiyo tumefanya tukiwa na ushirikiano wa karibu na Mheshimiwa Judy Kengo ili kuweza kuadhimisha siku ya leo. Kwa hivyo ninatumai tukitoka hapa vijana itakuwa tumekuwa empowered na itakuwa tumekuwa motivated kwa sababu we are learning from the giants who are our leaders, youthful leaders ambao tunajifunza kutoka kwao. Kwa hivyo sisi kwetu ni faraja kubwa kama vijana wa pwani, tumeaminiwa katika hili na tumeweza kuonyesha uwezo wetu kwamba kijana ukimwamini anaweza kufanikisha.
Naam, asante sana. Kwa sababu ya muda, wacha tu vile vile tupate kusikia kutoka kwa sekunde za kuhesabu tu, tueleze tu.
Utaniruhusu Kizungu huyu mwenye akawa amenifunga.
Naam, asante kidogo tu.
So my name is Chris Mark, the CEO of Kenya Young Members of County Assembly, which is a caucus in Kenya that brings together all the young MCAs under the age of 35, 820 to be precise, drawn from the 47 counties. Now, as a young man who was here is also part of our program that we do as KMCA, and he is part of this reason we're here. And we are talking about getting youth employment. As KMCA, we tend to come for these functions, not just to ventilate, because we have the powers, the MCAs have the powers to do this into policy, in statements, raise statements, and even allocate budgets now that we are actually doing the CFSP. So for us here, we have come to really get feedback. Of course, speak to the youth, get feedback, and go back to the 6 counties, because we have MCAs here from the 6 coast counties, and myself as the CEO is to coordinate and make sure the outcomes of here are done into policy, because we can't be people who are venting, and we have the powers to legislate, we have the powers to allocate budgets, and the powers to oversight our governors and make sure the youth have actually been given what is proposed to them in manifestos and budgets. Yes.
Thank you so much. Kwa sababu ya muda, habari zingine tutaweza kufuatilia. Kwa sababu ya muda nitarejesha kwako Andin Kilemi, lakini wito unatolewa tu kwa vijana waweze kujitokeza na kutumia zile nafasi ambazo zipo za ajira na vile vile za kujiwezesha na kujiendeleza kibinafsi. Kwa hiyo kutoka hapa katika kaunti ya Mombasa, kwako studio.
Asante sana Quinto Wafula. Mtazamaji, tunasalia katika swala zima la